Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Waheshimiwa wakuu wa mikoa wa Kusini na Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kaskazini Pemba, viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa mliopo hapa, waheshimiwa mabalozi, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kuifikia siku ya leo ya sikukuu ya Eid al-Adha, ambapo Waislamu na wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla tunaungana na wenzetu katika mataifa mbalimbali duniani katika kusherehekea sikukuu ya mwaka huu wa 2024 sawa na mwaka 1445 Hijri. Ndugu wananchi, tunamshukuru Mola wetu kwa kuwawezesha Waislamu wenzetu walioko katika mji mtukufu wa Maka kutekeleza ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu. Waislamu wa Zanzibar na wa Tanzania nzima kwa ujumla tunaungana na wenzetu duniani kote kumuomba Mwenyezi Mungu awatakabalie ibada yao ya hija na awarudishe nyumbani salama ili waweze kuungana tena na familia, jamaa, marafiki na wananchi wenzao. Ndugu wananchi, kwa mwaka huu taasisi za Zanzibar zimeweza kusafirisha jumla ya mahujaji 2087 kati ya mahujaji 3,300 waliokwenda kuhiji kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba idadi ya mahujaji kutoka Zanzibar mwaka huu imeongezeka ikilinganishwa na idadi ya mahujaji waliohiji mwaka jana. Napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa kushirikiana na kwa karibu na taasisi za hija Zanzibar katika kuelimisha watu umuhimu wa kwenda kuitekeleza ibada hii ya hija na kuratibu safari za mahujaji, hali ambayo imechangia ongezeko la mahujaji hao. Ni matarajio yangu kuwa idadi ya mahujaji kutoka Zanzibar na Tanzania kwa ujumla itaendelea kuongezeka kila mwaka, hasa kutokana na jitihada za pamoja tunazozichukua za kutatua changamoto zilizopo katika utekelezaji wa ibada hii. Tayari makubaliano yameshafikiwa kati yetu na serikali ya Saudi Arabia ya kuwa na akaunti mbili katika uendeshaji wa shughuli za hija chini ya ofisi moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kadhalika, tumeshapata kauli kwamba shirika la ndege la Saudi Arabia mwakani litaanzisha safari zake moja kwa moja kutoka uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Hapana shaka kuanza kwa safari hizo kutawapa fursa mahujaji kuweza kusafiri kwa wepesi na kwa gharama nafuu. Ndugu wananchi, katika utekelezaji wa dhamira ya serikali ya uanzishaji wa mfuko wa hija hapa nchini na kuwawezesha Waislamu wengi zaidi kupata uwezo na fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, serikali tayari imepokea ripoti ya kamati ya wataalamu ya kuimarisha kamisheni ya wakfu na mali ya amana ili iweze kuendeshwa kwa ufanisi zaidi na kuleta tija zaidi, ikiwemo kuanzisha na kusimamia mfuko wa hija. Mapendekezo ya ripoti hiyo yamezingatia upeo mkubwa zaidi wa shughuli za taasisi yetu hii, ikiwemo uanzishaji wa usimamizi wa mfuko wa hija, usimamizi wa fedha za zaka, uratibu wa Baitul Mal, umra na ziara kwenye maeneo ya historia ya Uislamu au utalii wa Kiislamu. Ndugu wananchi, ibada ya hija ni faradhi kwa mwenye uwezo wa kuitekeleza. Hija ni mithili ya taasisi ya mafunzo ya malezi na maarifa kwa Waislamu.
Mafunzo haya yana mchango muhimu kwa mja kuwa mcha Mungu na kujiepusha na vitendo viovu. Aidha, katika ibada ya hija tunapata hisia za umoja wa Kiislamu na usawa wa wanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Waislamu kutoka mataifa mbalimbali wenye nyadhifa, uwezo na rangi mbalimbali hukusanyika pamoja katika mji mtukufu wa Maka wakiwa na lengo moja la kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu la kufanya ibada ili kupata uongofu. Mahujaji hupata wasaa wa kujumuika katika mikusanyiko mikubwa wa umoja wa Waislamu kila mwaka katika nyumba tukufu. Katika mazingira haya, mahujaji hupata fursa ya kujadiliana masuala mbalimbali ya kuendeleza Uislamu na kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili katika ulimwengu. Kadhalika, mkusanyiko huo ni kielelezo cha umoja, udugu na mshikamano wa Waislamu. Ndugu wananchi, napenda kutumia fursa hii kusisitiza umuhimu wa kuyaendeleza mafunzo yanayotokana na ibada zetu mbalimbali katika maisha yetu ya kawaida, hasa suala la kuhimizana kufanya mambo mema na kukatazana mambo mabaya. Kufanya hivyo ni kutii amri ya Mola wetu mtukufu, kutekeleza mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na jamii inayozingatia misingi ya sheria na utawala bora. Mwenyezi Mungu huongeza baraka na neema katika jamii ambayo huzishukuru neema zake na kuzitumia katika njia inayolenga kunufaisha watu walio wengi. Ndugu wananchi, napenda nisisitize kwa mara nyingine tena kuhusu swala la kudumisha amani, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Nchi yetu imefikia kuwa nchi ya amani kutokana na misingi ya uongozi bora iliyowekwa na viongozi wa awamu zote zilizopita za nchi yetu. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kudumisha amani tuliyonayo. Ni lazima tuhakikishe kwamba hakuna hata mmoja atakayekuwa ni chanzo cha kuvurugika kwa amani katika nchi yetu kwa visingizio vya harakati za kidini, kisiasa au nyinginezo zozote. Tuiendeleze sifa ya nchi yetu kuwa ni nchi ya amani kwa kujiepusha na mifarakano na mizozo isiyokuwa na faida yoyote. Kuwepo kwa amani na utulivu katika nchi kuna umuhimu mkubwa, kwani huwawezesha wananchi kutekeleza ibada zao mbalimbali kwa uhuru pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Ndugu wananchi, viongozi mliopo hapa, mabibi na mabwana, sikukuu ni furaha na kila sikukuu huwa na sababu yake kama hii ya leo. Kwa hivyo tuitumie sikukuu yetu hii kwa kufanya mambo mema yenye mnasaba wa kuonyesha furaha na shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa mambo mema ya kuyatekeleza ni lile la kuchinja mnyama kwa matumizi ya familia zetu na kuwapa sehemu marafiki zetu, mayatima na wasiojiweza. Mambo mengine ya kheri baada ya kusali sala ya Idi katika siku hii ni kula na kunywa vyakula vizuri vya halali, kuvaa vizuri kama tunavyoonekana hapa, pamoja na kutembeleana, kupeana zawadi, kuwakagua wagonjwa na kuombeana dua. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wazuri wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia kwamba kipindi cha sikukuu huwa na harakati nyingi zikiwemo za viwanja vya sikukuu na matumizi makubwa ya usafiri wa barabara, naliagiza Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kuimarisha usalama katika maeneo yote pamoja na kusimamia usalama barabarani ili sote na hasa watoto wetu washerehekee sikukuu kwa usalama na amani. Ndugu wananchi, tunasherehekea sikukuu hii wakati nchi yetu ipo katika harakati za utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo kote Unguja na Pemba. Katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ya sekta ya elimu, ujenzi wa miundombinu na huduma nyingine za jamii. Kwa kuzingatia umuhimu wa kuimarisha sekta ya elimu, serikali inaendelea na kazi ya ujenzi wa skuli za ghorofa Maziwa Ng'ombe, Kojani, Konde, Utaani na skuli ya sekondari ya juu.
na skuli ya sekondari ya juu katika kijiji cha Kipungu. Aidha, kwa lengo la kuondoa tatizo la nyumba za walimu, serikali inaendelea na ujenzi wa nyumba za walimu katika kisiwa cha Kokota na Uvinje. Pamoja na miradi hiyo inayoendelea katika sekta ya elimu, hivi karibuni serikali itaanzisha ujenzi wa jengo la chuo cha mafunzo ya amali Tumbe na ujenzi wa dakhilia katika chuo cha Kiislamu hapa Micheweni. Kwa upande wa miundombinu ya barabara, serikali inaendelea na utekelezaji wa ahadi yetu ya ujenzi wa barabara za ndani kwa hatua mbalimbali pamoja na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami katika maeneo huru ya uwekezaji hapa Micheweni. Aidha, hatua za ujenzi wa barabara ya Chake Wete kwa kiwango cha lami unaendelea pamoja na ujenzi wa bandari ya Shumba. Nasaha zangu kwenu wananchi ni kuendelea kutoa ushirikiano ili serikali iweze kutekeleza miradi hii na mingine kwa mafanikio pamoja na ahadi zote kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 na mipango mingine ya maendeleo. Ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kutoa pongezi na shukrani zangu kwa kamati ya maandalizi ya sherehe hizi kwa kazi nzuri ambayo sote tumeridhika nayo. Natoa shukrani kwa Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa kushirikiana vyema na Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na viongozi mbalimbali katika kufanikisha shughuli hii. Ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa sherehe zetu za leo kumetokana na michango ya kila mmoja wenu. Kwa pamoja tuendelee kuwaombea dua mahujaji wetu, iwe hija mabrur kwao na Mwenyezi Mungu awarudishe nyumbani kwa salama. Mwenyezi Mungu atuzidishie amani, umoja na mshikamano ili tuweze kupiga hatua zaidi za maendeleo. Atujalie sote turudi nyumbani kwa salama na tusherehekee sikukuu hii kwa amani, furaha na utulivu. Nakutakieni nyote sikukuu njema yenye furaha na amani. Eid Mubarak, kula amu wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunakushukuru Mheshimiwa kwa hotuba hii, inatosha kuwa ni Idi kwetu. Mheshimiwa, vijana walikukaribisha.